Bwana, vitu vyote ambavyo vinakuwa vinatokea katika upande wa social media, dada wa taifa amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitease out na kuweza kutoa news nyingi sana ambazo zinakuwa zinafanyika behind the scene kuhusiana na celebrity ambao hawa bwana wamekuwa wakifanya mambo mengi sana haswa behind the scene, lakini pia na katika nyuma, na pia wamekuwa wakitease out mambo mengi. So katika peji zao mara nyingi tumekuwa tukiona lifestyle ambalo anakuwa anaishi ni la kinyamwezi, la furaha na vitu kama hivyo, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanafanyika katika real life nyuma ya pazia, ambayo hayo bwana watu wengi wanakuwa hawayajui kwa namna moja au nyingine. So Mange Kimambi amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akitoa tease out nyingi sana kuhusiana na macelebrity yao, lakini pia ameweza kuingia katika pia migogoro mingi kutokana na kwamba amekuwa akitoa baadhi ya connection na kuelezea vitu vingi sana kutokana na lifestyle ya celebrity live ambao vimebase katika means ambao ni negative sana. So hivi karibuni bwana Mange Kimambi ameendelea kupigana zaidi kutafuta trending kwa namna moja au nyingine. So amekuja na kitu kikubwa ambacho hichi kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kuwapa alert kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuona kwamba hiki kilichotokea ni kimekuwaje kwaje, kwa sababu bwana ugomvi ambao umeweza kuibuka hivi karibuni wa Zuchu na Diamond Platnumz umeweza kuleta attention kubwa sana haswa kwa watu na kuweza kuona kweli mambo yamekuwa yamechemka kwa namna moja au nyingine. So Mange Kimambi ameweza kuibuka na issue ya kuweza kuthibitisha kabisa kwamba bwana ugomvi ule bwana wa Diamond Platnumz na Zuchu basi umeweza kuibua opportunity kwa mtu mwingine sana ambaye ni celebrity pia kutoka kipande cha South Africa, lakini pia na hapa Tanzania ameanza kujenga cloud yake kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya mahusiano yake ambayo yuko naye, nikimzungumzia Shakibu kwamba huyu ni mpenzi wa Zari the Boss Lady. So obvious bwana, ugomvi huu ulipoweza kutokea ameweza kutumia opportunity hii kuweza kuanza kupeleka majeshi kwa Zuchu kwa namna moja au nyingine bila ya Zari kuweza kujua. So baada tu ya message na voice note kuweza kusikika na kuweza kupatikana zimeweza kumfanya pia Mange Kimambi kuweza kuona ni bora tu aweze kulishare hili jambo na Watanzania wengi sana ambao wanataka kujua vitu vingi ambavyo viko behind the scene. Hii kitu bwana imeweza kuibua userious mkubwa sana haswa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu huwa hapendi kuweza kuona basi mapenzi yake yanakuwa yanaingiliwa kwa namna moja au nyingine, na huwa anapigana kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba ana protect mahusiano yake aweze kukaa katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. So pindi ambapo anakuwa anahisi kwamba kuna namna ambayo inakuwa haiko sawa, obvious basi anakuwa ni mtu ambaye ana react katika namna ambayo inakuwa ni tofauti zaidi na kutafuta namna ambayo ya kuweza kusolve tatizo kama hili. So ugomvi wa Zari the Boss Lady na Zuchu umeanza kuonekana kwamba unazidi kutokea na kuchochewa kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna tease out our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. E bwana, hii kitu bwana imeweza kuonekana kwamba ni kitu ambayo ilianza kutokea kwa kuwa planned fulani hivi, kutokana na kwamba kipindi cha nyuma tuliweza kuona ugomvi ambao uliweza kutokea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia tukaona ugomvi wa Shakibu na Zari the Boss Lady. Hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kufanya challenge na mpenzi wake wa zamani ambaye anaitwa Zari the Boss Lady ya mapozi. So of course ukatokea ugomvi kwamba kama vile wakajigawa kwamba Diamond akaenda na Zari, lakini pia Shakibu akaenda na Zuchu. So baada ya ugomvi kutokea tena, basi imeonekana kama kuna opportunity fulani vya Shakibu kuweza kurudisha majeshi pale kwa Zari the Boss Lady na kuweza kurudisha majeshi, kuyapeleka majeshi mengine kwa Zuchu, akitaka kuwachukua wote wawili kwa namna moja au nyingine, akitaka ku play part kama ya mtu ambaye anaenda kumfariji Zuchu kutokana na kwamba ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wanapitia wakati mgumu sana kuweza kukataliwa na watu wengi sana, kutokana na kwamba wengi wao walikuwa wanamsupport kwa sababu yuko chini ya Diamond Platnumz, na watu ambao wamekuwa wakimsupport Zuchu ni kwamba ambao wanajitengenezea kipato kutoka kwa Diamond Platnumz. So pindi ambapo wanaona watakuwa against na Diamond Platnumz, basi wataweza kukosa vitu vingi sana ikiwepo chanzo cha fedha na vitu kama hivyo. Ndio maana hata Zuchu alikuwa anawachana kwamba hata redio nyumbani imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ikimsema sana yeye katika negative way, lakini ikiwa ikimsifia sana bosi wao, lakini ukweli wanaojua na ukweli wanaweza kuupata kwa wakati wowote pale wanapohitaji. So hii bwana ikaweza kuonesha kwamba kweli basi Zuchu yupo katika hali ambayo ni ngumu sana na inahitaji kupata support ambayo itakuwa ni kubwa sana, kutokana na kwamba this time around pia ni wakati ambao Wasanii wengi wanakuwa wako busy kuangusha magoma, kutoa ma hit song na vitu kama hivyo, so obvious kila artist anahitajika kuweza kuhakikisha yuko busy sana. So kwa Zuchu anahitajika pia awe busy kuangusha magoma ili aendane na ile competition ambayo ipo this time around, ili asiweze kushuka katika lenki zile ambazo tumekuwa tukimgrade siku zote. Mange Kimambi bwana ameendelea kuweka wazi mambo mengi sana ambayo anazidi kuendelea haswa kwa upande wa Zuchu, lakini pia na watu wengine ambao wameendelea kumzunguka kuweza kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea kumfanya pia Zuchu awepo katika hali kama hii. Na Zuchu still anaonekana ni mtu ambaye this time around kaamua kweli kutokurudiana na Diamond Platnumz. Ndio maana tunaona hata hajaweza kutoa support kubwa sana katika ngoma hii mpya ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitease out ya Komasava, ambayo of course haina siku nyingi, hata siku 2 pia bado haijaweza kuzifunga. So hii inamaanisha kabisa kwamba Zuchu bwana ameweza kukasirishwa na hichi kitu, lakini way back tulikuwa tunaona ni support kubwa sana ambayo anaitoa kwa Diamond Platnumz kipindi ambapo wapo katika mahusiano kwa namna moja au nyingine. So huu ugomvi bwana, of course umeenda kuleta attention kubwa sana, lakini tutegemee kitu chochote kikaweza kutokea. Huenda ilikuwa ni kama trending tu ya kutafuta kiki ili kuhakikisha kwamba kuna ngoma ambayo inakuja labda, ambayo hiyo ngoma bwana itakapo be drop out, basi wataweza kurudiana tena na kuendelea na mapenzi yao kama kawaida, japokuwa level alizofikia ni level kubwa zaidi hata Diamond Platnumz kuweza kumunfollow Zuchu. Hiyo inamaanisha kwamba ni level ambayo ni hatari zaidi, kwamba hawahitaji tena kuweza kuwasiliana kwa namna moja au nyingine. So let's see ni nini ambacho kitaendelea kutokea, na Hot Data 24 itaendelea kuwa karibu na wewe kuweza kuhakikisha kwamba unaendelea kujua vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen katika lifestyle ambayo inaendelea kwa macelebrity wetu kutoka hapa Tanzania, ambao hawa tumeendelea kuwafanya kuwa ni role model kwa namna moja au nyingine, na kuendelea ku appreciate mchango wao mkubwa kuendelea kutupa burudani na kutuburudisha katika real life. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Still Diamond Platnumz hajaweza kuonekana kwamba anaongea kitu chochote, labda awe anaongea behind the scene, lakini kupitia social medias hajaweza kupost kuweza ku reveal kitu chochote, lakini vitendo vyake ndivyo ambavyo vimekuwa vikiashiria na kutoa majibu sahihi kwamba ni mtu wa aina gani, na this time around ameweza kuamua maamuzi ya aina gani kutokana na kwamba vitu ambavyo anavifanya kama kumunfollow Zuchu, kuendelea kujifanya yuko busy na kuendelea kupromote ngoma yake mpya ni vinakupa reaction kabisa kwamba yeye bwana sasa hivi hahitaji mambo kama hayo tena ya kuweza kujibembeleza kwa mtu ambaye hampendi kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa kusubscribe our YouTube channel. Usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.